Waandishi wa habari, wachungaji, maaskofu, nianze kwa maamkizi mema, niseme amani ya Mungu na baraka na rehema zake ziwe juu yenu. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tumeitana hapa kuja kuzungumza, kufanya mazungumzo nyeti, mazungumzo ya kinchi. Lakini kwa sababu ni mkutano wa viongozi wa kidini, wako maaskofu wa makanisa mbalimbali na madhehebu mbalimbali, wako wachungaji wa makanisa mbalimbali na madhehebu mbalimbali, wako mashehe na wahubiri wa kimataifa. Tumekusanyika kwa jambo moja tu, kuja kujadili masuala mbalimbali ya kinchi, kufanya maombi kwenye nchi na viongozi wetu wa nchi. Tunajua kwamba bila nchi tulivu hapatakuwa na shekhe wala mchungaji wala imamu wala askofu. Uwepo wa askofu wa mchungaji au shekhe au imamu ni mazingira mazuri ya taifa letu, umoja wetu. Na ukitaka kuamini tuna umoja wa Tanzania, hatuna vita ya dini. Angalia tulivyokaa hapa. Hapa tuna Wakristo, hapa tuna Waislamu. Mabwana, kuna nchi tumefika sisi hatuwezi kukaa namna hii. Yaani huu ni ukweli kabisa, hatuwezi kukaa. Kuna nchi zipo akionekana askofu tu zimekwisha siku zake. Kuna nchi zipo, ukienda Ethiopia ukisimama ukisema Yesu si Mungu, hapo hapo wanashughulika na wewe, hapo hapo. Ziko nchi ukionekana ni shekhe, askofu au mchungaji unasema Yesu ni Mungu, hapo hapo wanashughulika na wewe. Somalia hapo, Somalia hapo, wakikuona tu umebeba hata msalaba umekwisha. Ukienda Ethiopia ukionekana umebeba msahafu, kuna maeneo, kuna miji Ethiopia ukifika ukipinga tu Yesu sio Mungu, wanashughulika nawe pale pale na watu wote wanasema amina. Lakini Tanzania mabwana ni nchi ambayo Mungu ametuneemesha. Sasa tatizo, neema hii ya nchi yetu bila kutafuna maneno itavurugwa na wanasiasa, wala sio viongozi wa dini. Viongozi wa dini wanakuwa ni mamluki. Huu ndio ukweli, na naomba tukija hapa tuseme tu kweli. Tufike sehemu tusiwe tuna tabia kutafuna maneno, kwa sababu mtu mmoja jana kanipigia simu anasema, iko siku mnasema ukweli lakini ukweli huo utawagharimu. Iko siku serikali ikiondoka itakayokuja mtajuta. Sasa mtu ananiambia nitajuta nini? Kumbe wewe umekaa pembeni uchukue serikali uje utese viongozi wa dini. Hivi kwa akili ya kawaida Mungu atakupa hiyo serikali? Lazima tufike sehemu tuvumiliane, tupime tunayotaka kuyasema. Sasa tunayotaka kuyasema hapa ni kujadili namna gani ili taifa liende salama, raia wake wanatakiwa waishi vipi na serikali inayowaongoza. Hatusemi serikali ya Tanzania viongozi wake ni malaika. Hapana. Huu ni ukweli, wana madhaifu kama binadamu. Na wala sisi sio wasemaji wa serikali. Sisi ni Watanzania wa kawaida, lakini tunao ya kujadili. Mfano, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu viongozi wa dini, mashehe, maaskofu na wachungaji. Juzi nimesikia hotuba ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hebu tujaribu tuwe wa kweli. Amezungumza kama Lissu hatoachiwa kwa sababu amekaa mwaka mmoja jela, juzi amefikisha mwaka. Anasema watakaa vikao na watengeneze maandamano ya nchi nzima kuishindikiza serikali imwachie mara moja mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hebu tuzungumze kama Watanzania wa kweli tunamwogopa Mungu. Wanasema Lissu ni mbovu. Ni kweli Lissu ni mbovu, hakuna anayekataa. Tukikataa tukawa ni watu wa ajabu. Alipigwa risasi. Aliyempiga mimi simjui. Kama unamjua yoyote aje aseme hapa ndio fulani alimpiga risasi. Mimi simjui, lakini najua alipigwa risasi. Wanasema ahurumiwe, akatibiwe nje. Lakini kwa akili ya kawaida, ndugu zangu viongozi wa dini, serikali sio chombo cha huruma. Watu wajue hilo.
Sio tunadanganyana humu. Serikali sio chombo cha huruma. Serikali inaongoza watu kwa kanuni, katiba na sheria, na inapotaka lake hata sheria inaiweka pembeni ili itimize lake kwa maslahi ya nchi. Serikali zote duniani zote. Marekani nimeona juzi polisi mmoja akampiga kabali mwanamke yule paka anamtaja Yesu, lakini yuko kwenye kabali. Jesus Christ amepigwa kabali na polisi. Miaka 6 iliyopita niliona polisi mmoja kaua mtu, kanyonga mtu barabarani. Sisemi Tanzania polisi wafanye hivyo, msinukuu vibaya, kwa sababu watu wanachagua yale yanayowafurahisha. Nachotoa mfano. Sasa unapotuambia serikali, sisemi Lissu afungwe au Lissu ana makosa, yuko mahakamani, wala jambo lake halistahili kukaa linajadiliwa na watu kama vile tunaishindikiza mahakama. Mahakama ni chombo huru, lakini kwa sababu Lissu ni kiongozi mkubwa wa kisiasa wa nchi, ndio bado unaona watu wanazungumza haya mambo. Lakini tufika sehemu tuzungumze yale yanayotakikana kusemwa kama viongozi wa dini. Ukituambia Lissu ahurumiwe, ukienda kule gerezani, mimi nimefika gerezani, nimefika Butimba, Ukonga, Segerea. Wako watu wagonjwa kuliko Lissu. Wako maalubino wenye tatizo la ngozi, hawapati mafuta yao, miili yote imeoza, wengine wana kansa, wako kule magereza. Kuna watu wamelala kwenye kitanda tu, toka akiamka asubuhi anawekewa drip na amelala na ana mpira kwa kutumia haja ndogo na hapati huruma, na yuko jela na ni mzee wa miaka 80 jela wamo. Kuna watu magereza ni viwete kabisa, hana miguu wala mikono, anatembea anatambaa kwa makalio, na hakimu kamfunga miaka 80 au miaka 50 au kafungwa maisha. Serikali haina huruma. Chombo cha huruma ni vyombo vya dini, mashehe, wachungaji, maaskofu, makanisa, misikiti. Hivyo ndio vyombo vya huruma, kwa sababu kiongozi wa dini kazi yako ni huruma kwa watu wako. Hivyo ndivyo hata Yesu Kristo alivyokuwa. Na ndio maana Yesu katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 akasema, njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mizito, na mimi Yesu nitawapumzisha. Mjitie nira kwangu Yesu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi Yesu ni mpole sana na ni mnyenyekevu wa moyo. Sasa upole ni huruma, huwezi kuwa mpole ukawa na kiburi. Kwa kazi kubwa ya upole na huruma ni kwa viongozi wa dini. Unyenyekevu ni kwa viongozi wa dini. Na hata Biblia imeeleza mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa. Hiyo ni Biblia. Qur'ani na sisi Waislamu, Mungu anatuambia yeye Mungu ndio mpa mamlaka mtakaye, na yeye ndio anamnyima anayemtaka. Hata leo Mungu akitaka askofu huyu awe rais, anakuwa. Nani anapinga? Atakuwa. Mungu ndio akishataka awe, atakuwa tu. Wewe hata useme atakuwa. Iwe isiwe, atakuwa. Sasa unaposema unashindikiza Lissu atoke, ina maana unailaisia mahakama au unaituma mahakama. Ukisema maandamano, ndugu zangu, tuwe wa kweli, yale yaliyotokea tarehe 29 yalianza kuzungumzwa hivi, na sababu kubwa ilikuwa ni vyama vya siasa. Huu ndio ukweli. Watanzania wengi hatupendi ukweli, tunapenda uongo wa kudanganyana. Vyama vya siasa vilisema hakuna, kama hakuna marekebisho hakuna uchaguzi, tutasimamisha uchaguzi usifanyike. Uchaguzi ni chombo cha kikatiba, cha kisheria, cha kikanuni. Miaka iliyopita 5, 10 nyuma mlishiriki uchaguzi kwa katiba hiyo, kwa kanuni hizo, kwa sheria hizo, na mlishinda mkawa bunge. Kwa nini msiingie mkashiriki uchaguzi, then baada ya uchaguzi mkaleta complaint, dunia ikaona mnavyohujumiwa? Yakatokea kutokea watu wakafa. Na kuna watu walisema watafanya uasi. Ninao clip hapa, wala sio jambo la kuficha. Ninayo clip, Mungu ni shahidi, niko kwa viongozi wa dini, sina tatizo na hilo. Ninayo clip kwenye simu yangu. Namuona Lissu anazungumza wazi. Anasema atahakikisha wabunge wa Chadema wote wanaotegemea ubunge hawataupata ubunge. Kwa sababu kama hakuna mabadiliko ya kikatiba, Wao wamesema hawatasusa uchaguzi, watausimamisha uchaguzi. Tena akaenda mbali akasema huo utakuwa ni uasi, na akasema yeye kama jela yuko tayari kuwa Mandela wa Afrika, wa Tanzania. Mandela alikaa miaka 27, yeye kakaa mwaka mmoja anaanza kulalamika. Angalieni haya maneno yaliyotokea juzi, watu wamepata vilema, mali za watu zimechomwa, watu wamepoteza maisha, lakini tatizo ni nini? Ukimuuliza Mtanzania kwamba tatizo uchaguzi. Lakini hivi kweli kwenda kurekebisha uchaguzi hukumu yake ndio watu wachome majumba, watu wauane, watu ingie mitaani tuuawe? Siku tatu hapa Tanzania katika zile vurugu za uchaguzi, nakumbuka siku ya tatu ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Shekhe wa mkoa na mufti wa Tanzania alisema msikitini hatuendi, watu walilalamika. Siku tatu kuna watu ili atoke Dar es Salaam ndio anapata riziki ya kula, watu hawakula. Sasa leo imeanza kusemekana kwamba kuna mengine yanaandaliwa maandamano. Sasa haya lazima tuje tujadili kama viongozi wa dini na tukemee na tupingi vyama vya siasa vipo kisheria, kikatiba, watu wafanye siasa, lakini tuangalie nini cha kusema. Ndugu zangu Sudani, mimi nimefika. Ndugu zangu ni Sudani, ukifika sasa hivi Khartoum, Mbagala nzuri. Na watu walianza hivi, walisema kwamba Albashiri hatukutaki. Nendeni mkaione Libya. Tripoli ukifika sasa hivi utafikiri umefika Mbagala. Hiyo Tripoli ilikuwa mji wa historia duniani. Watu wake walikula milo mitatu wakasaza. Maisha yote yalikuwa safi, watu wanasoma bure. Lakini nendeni mkaiangalie Tripoli sasa hivi ilivyo. Mkate wanauomba, umeme wa mgao. Nendeni mkaangalia Baghdadi. Jamaa yangu moja yuko Baghdadi anafanya kazi, anaambia Bwana Mwaipopo, Baghdadi ya sasa labda mtu aende Mbagala Kigilagila sijui kule ndani, ndio Baghdadi ilivyo. Sasa pimeni haya mambo, angalieni haya mambo, tusilazimishe tu kwamba fulani, hapana. Zipo njia za kisheria zinaweza zikatumika na za kuvumiliana. Kwa sababu hapa mchungaji anasema Yesu Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Mimi nasema Muhammad mtume. Mchungaji anapinga wazi, anasema Muhammad sio mtume. Sasa nimlazimishe mchungaji kumwamini mtume?
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele zenu Watanzania wote ambao mtakuwa mnanisikiliza leo kupitia mkutano huu. Ni mengi yamekwisha kuelezwa na mwenyekiti wetu wa mkutano huu mbele ya waandishi wa habari. Lengo letu na nia yetu ni kuwakilisha ujumbe wetu kwa wananchi kuhusu yale yanayoendelea na msimamo wetu kama viongozi wa dini juu ya taifa letu la Tanzania. Watanzania kwa ujumla wake wote kwa ujumla tuna mambo mengi, lakini kati ya mengi tunayoyahitaji mojawapo ni kuwa na furaha. Kuwa na furaha. Jambo la kwanza, kuwa na furaha. Lakini furaha haiwezi kupatikana kama hakuna amani. Amani. Mahali paliko na amani ndiko panaweza kupatikana furaha. Lakini kama amani haipo, furaha itakuwa haipo. Na amani ya nchi au amani ya kikundi fulani haiondoki yenyewe, bali inaondolewa na watu husika wa mahali husika. Kwa mfano, kwa nchi yetu ya Tanzania, tunayoondoa amani ya nchi yetu wakati ni sisi wenyewe. Mmoja ya kikundi kinachosababisha amani yetu ya nchi hii ya Tanzania kuto kusimama, kuto kuwa sawasawa na kuwafanya wananchi wakibaki wanalia, kundi la kwanza ni wanasiasa. Wanasiasa ni kundi la kwanza kabisa, wakituadaa wananchi kwa namna moja au nyingine. Lakini kundi la pili ni viongozi wa dini. Hii hatukatai. Kuna baadhi ya viongozi wa dini wamenunuliwa na wamekuwa machawa, Wa viongozi wa kisiasa. Sasa nchi hii kama tutaendeshwa kwa namna hii, huko mbele tutatafuta amani hii ambayo leo tuko nayo hatutaipata. Hatutaipata. Na nukuu kile ambacho amesema mwenyekiti. Kuna nchi majirani zetu, kwa mfano hapo unasema bondeni hapa ni Sudani. Maisha yao leo ni magumu. Kwenye mitandao ya kijamii tunaona jinsi ambavyo maisha yao yamekuwa ni magumu mno kwa sababu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na vita hivi vilianza kidogo kidogo kama hapa Tanzania inavyoanza. Kidogo kidogo hivi hivi tu, hatumtaki fulani, hatumtaki fulani, mara vikundi vikaanza, mwisho wa siku wamefika walipofika. Na sisi kama tusipokuwa makini wa Tanzania, tusipokuwa makini tutafika kule ambako wenzetu walipofika. Sasa sisi kama viongozi wa dini tumesema hapana, hatuwezi kukubali kuona nchi yetu ya Tanzania ifike kule ambako nchi jirani zilikofika. Tumekuja kwenu kusema tuna wajibu ya kuilinda nchi yetu ya Tanzania. Tuna wajibu ya kudumisha amani ya Watanzania. Haleluya. Tuna wajibu. Lakini mbili, Watanzania, kuna manunguniko, kuna lawama nyingi kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila jambo likitokea tu rais. Kwa mfano juzi swala la mafuta, wanasema Samia, kwani vita ya Mwisraeli na Irani ndi Samia kasababisha? Tuseme kweli, ndi Samia kasababisha? Hapana, sio Samia. Huu ni mtikisiko wa dunia, na swala la mafuta si Tanzania peke yake. Ni nchi nyingi zimetikiswa na vita ya Irani na Marekani na Mwisraeli. Kwa hiyo mafuta bei imepanda kote, kwa hatuwezi kusukuma mzigo huu kwa rais. Hapana. Sisi ni watu wazima, tusidanganywe na wanasiasa wachache. Akili yako ulionayo kubali kuiruhusu, usipokee tu kuambiwa unapokea na kuipeleka. Hapana, itumie akili yako ipasavyo. Kwa hiyo ningependa kuhakikisha mada kwenu wa Tanzania. Turudi tujitafakari kwa kina, wapi tunatoka, wapi tunakwenda. Turudi. La tatu, kuna hawa watu ambao muda wote wapo kwenye mitandao. Wapo kwenye mitandao. Na nikisema hivi najua kuna watu watasema machawa hao, wamenunuliwa hao. Lakini lazima tuseme ukweli. Hivi unaonaje mtu akaja nyumbani kwako akaanza kumtukana matusi baba yako mzazi? Wewe mtu mzima, tuseme tu ukweli. Akaja nyumbani kwako akaanza kumtukana matusi baba yako mzazi. Ustaarabu wa Tanzania ndio ndani yetu, ndio mila yetu. Hivi mtu anafika kati anamtukana rais, anamtukana matusi mazito. Unapomtukana rais, umemtukana na mimi kwa sababu pia ni rais wangu. Unapomtukana rais huko kwenye nchi gani? Kwenye nchi hiyo husika. Huo si ustaarabu. Kama kuna maeneo unaona hujaridhika, tafuta namna ya kutafuta haki unayoitaka, lakini si kwa matusi kiasi hicho. Huwezi kupata haki kwa matusi. Kwa tujiulize tu, tangu ulipoanza kutukana matusi umepata nini? Nini kimebadilika? Nini kimebadilika? Hakuna kilichobadilika. Sasa tu kujiondoa utu wako, kuondoa heshima yako. Tuwapuuze watu wachache ambao wamejitoa ufahamu. Kwa mfano, kuna yule nani yule wa Japan nani? Anaitwa nani? Dangwa. Rechwe, kiboko matusi anatukana. Tuwapuuze. Tuwapuuze. Kwa hiyo ukiangalia tu haraka halisi inaonekana ni kahaba. Haya, kuna mwingine yule yuko Marekani, kwa nani yule? Huyu Mange Kimambi. Muda wote wapo kuitukana serikali. Hapana. Hatuwezi kujenga serikali kwa muundo wa matusi. Hata kama kuna makosa, basi tutafute ustaarabu kukosoa serikali, si kwa matusi. Si kwa matusi, hapana. Yaani babako amekosea na mkosoa kwa kumtukana matusi. Hiyo sio sawa. Unaonekana mtoto sio mstaarabu, hauna maadili, hujalelewa vizuri. Kwa tunakuja kwenu Watanzania, tuwapuuze watu wa namna hii.
Na namba nne, tuseme kwa hawa ndugu zangu kama mimi, viongozi wa kidini. Viongozi wa kidini nao wanatumia majukwaa ya madhabahu kuwa kama uwanja wa kisiasa kutukana serikali. Sisi wajibu Mungu alitupa ni kushauri serikali, si kutukana serikali. Kushauri serikali kwa hekima ambayo Mungu ameweka ndani yetu, kushauri serikali kama kuna madhaifu. Na wakati mwingine lazima ukubali, unapotoa ushauri si kila ushauri utapokelewa, mwingine utakataliwa, na kama utakataliwa kubali. Kwa mfano, uje ni shauri, yule ni shauri, yule ni shauri, nitapokea na nani? Nitapokea mmoja ambaye naona unafaa. Wakati kama unafaa, taruhusu kwa wakati ujao. Sasa mtu anataka kushauri leo na leo nifanye, haiwezekani kwa namna hiyo. Hii itakuwa si serikali. Kwa tuwapuuze watu wa namna hii. Sisi kama viongozi wa dini hatukubaliani na hayo.
Zangu nami nimepewa nafasi kutoka mbali mkoani Morogoro kwetu Mikumi, baada ya mbuga za wanyama huko, kuja katika kikao hiki na mkutano huu kujadili pamoja na kuiombea nchi yetu kwa pamoja, pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watendaji wake. Ndugu zangu, katika vile vitu ambavyo vimesemwa hapa, jambo la mwanzo kabisa ni wakumbushe wa Tanzania, hakuna kitu kibaya kama hasadi, choyo. Mtangulizi wa mwanzo Sheikh Abubakari amesema kwamba kiongozi hawezi kuwa kiongozi ila Mungu ametaka. Hii ni aya ya Qur'ani, Sura Al-Imran. Mwenyezi Mungu anasema qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme, sema, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mfalme wa wafalme, anampa ufalme amtakae na anamnyang'anya ufalme amtakae. Yeye Mwenyezi Mungu anamtukuza na kumpa grade na hadhi amtakae, lakini mwisho Mungu humdhalilisha amtakae. Ufalme uko katika mikono yake Allah. Sasa ndugu zangu, ukisikia fulani amekuwa rais, amekuwa kiongozi, hata mtaani kwenu kataka Mungu, acha hasadi, acha roho mbaya. Lakini pia ifikie mahala, si lazima uwe, using'ang'ane kwamba lazima uwe wewe. Kilichopo katika nchi yetu, kuna kundi fulani linahisi kwamba ifikie mahala wengine wapumzike sasa wawe wao. Utaratibu basi ufuatwe na vigezo na masharti yazingatiwe. Lakini pamoja na hayo, leo nimeambiwa pia tunafanya dua kuliombea taifa hili kwa wale ambao wanadhamiria mabaya. Lakini pamoja na yote, kuitakia nchi yetu amani. Hili jambo la msingi sana na hatuwezi kuacha. Na ni wasihi wa Tanzania tuendelee kuliombea taifa hili. Kiukweli kabisa, Mungu ametaka mimi na wewe tuwe hapa. Mungu angetaka uzaliwe Marekani, Canada, Australia, ungezaliwa huko brother. Lakini madamu uko Tanzania, wewe kataka Mungu uwepo hapa. Usifanye vurugu, pakiharibika huna pa kwenda, utakwenda wapi? Lakini katika dua yetu pia nitawashauri maaskofu pamoja na Sheikh Abubakar na viongozi wenzangu wa dini kwamba tusiache pia kuwaombea mabaya wenye kulitendea mabaya taifa hili. Unajua, kuomba mabaya pia si haramu, si dhambi. Sisi kwenye dini yetu ya Kiislamu, Mtume Muhammad sallam aliwahi kumwombea kijana mmoja, mtoto wa Abu Jahal, anaitwa Utba. Alikwenda kumwagia takataka za matumbo yaliyooza Mtume wakati anasali. Tena alidhamiria na yavundika mpaka yaoze haya. Yakioza nini nikamuudhi Muhammad kupitiliza, alafu nini atanifanya nini? Yule mwamba siku moja akatimiza lengo lake, akamwagia matumbo yaliyooza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwa hili lilimuudhi bwana. Akamwambia Mwenyezi Mungu, naomba katika mbwa zako siku moja zimle huyu jamaa. Mtoto wa Abu Jahali siku moja katika msafara wa biashara kwenda Shamu, wakaambiwa msafara huu hapa usipite, kijiji hiko cha mbele kina simba wengi, msipite kwanza, subiri nikuche. Msafara ukaamua kulala mahala. Ulipolala ule msafara, mtoto wa Abu Jahali akasema, siku moja niliwahi kuombewa na yule jamaa yule, mimi naamini atakuwa mchawi tu. Baba yangu aliniambia Muhammad akikuombea dua hairudi. Kwa hivyo kwa kuwa tumeambiwa karibu kuna simba hapa, mimi nitaenda kujilaza katikati ya msafara. Yule mwamba alijificha katikati ya msafara saa 8 ya usiku, simba walivamia pale na hawakumgusa yeyote, walimkamata yeye, walimla wakamaliza. Lakini pia hata Yesu aliwahi kuomba dua mbaya.
Na akamlaani mtu aliyekuwa anamuudhi Yuda, akalisema hiyo kauli kwamba ole wake yule mwenye kunisaliti, laiti atakuja kuomba afadhali asingezaliwa. Mwamba akaja akanyinyonga. Mchezo unamsaliti Yesu wewe? Alinyongwa kwa sababu ya tabia yake ya kupitiliza mbaya. Kwa hivyo sisi tunasi vile vile katika kikao chetu cha leo, pamoja na kujadili haya na kuwashauri wa Tanzania, masuala ya maandamano hayana mpango wote, tujadili maendeleo, nchi inakwenda vizuri, lakini pia lazima tuombe vibaya, dua mbaya wenye dhamira mbaya na taifa hili, na sio tu wale watu wa maandamano, hata wale viongozi wa serikali ambao rais amewaamini wanapewa fedha za miradi alafu wanakwenda wanatumbua wanakula wao. Pia tuwaombee Mungu akate shingo zao na miguu yao, kwa sababu wanawadhulumu raia maskini wasiojiweza. Hawa pia waombee mabaya vile vile. Unapewa mradi bwana, rais amekuamini, mabilioni ya pesa yakawasaidia Watanzania wapate barabara, wapate huduma, mzee unapiga. Tuwaombee pia katika dua yangu mwisho, nikipewa nafasi hapa, naomba Mungu akate miguu yao, wasife, lakini wakate miguu walau tuone vilema wengi wanaokula katika fedha za maskini wa nchi hii.
Ni kweli Mungu ametupa rais ambaye anafanya kazi anayoifanya inaonekana kabisa inafanyika. Huduma anazozitoa kwa wananchi zinaonekana kabisa kwamba huduma zinatoka zinaenda kwa wananchi. Tuna kila sababu kupongeza juhudi za rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa yale anayofanya kwa ajili ya Watanzania wa nchi ya Tanzania yetu. Mungu ambariki sana mahali pale alipo, lakini pia najua ananisikia. Sisi tuko hapa kama wachungaji na mitume na manabii na mashehe kwa ajili ya kumtia nguvu, kumwombea. Tuko hapa kwa ajili ya kumbeba na kumwombea rais wetu ili asonge mbele. Najua yapo maneno mengi yanayosemwa, pengine afe. Kuna baadhi ya watumishi wanaomba kabisa rais wetu afe, eti afyekwe. Hicho kitu hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vitabu vya Biblia, kitabu cha Mhubiri 10:20 anasema usimlani mfalme wala kwa wazo lako usimlani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu kama hichi, kumwombea rais afe, utakufa wewe, yeye atadunda. Ukisoma vitabu vingine vya Biblia, Isaya 54 mstari wa 17 anasema hakuna silaha itakayoinuka juu ya rais wetu. Na hii leo tutaomba hapa kuipinga silaha yoyote, aidha uganga, uchawi, maneno yoyote yanayonenwa kinyume, tutalaani. Na pia tuko hapa kwa ajili ya kukemea uharibifu aina yoyote unaoendelea katika nchi yetu. Nchi ya Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi ambayo rais wetu wa kwanza mwasisi Julius, Mungu amlaze pema mahali pema, alikuwa ametujenga katika msingi mzuri wa mshikamano usiokuwepo na dini wala dhehebu. Ametuwekea misingi mizuri. Sasa tuhitaji mtu yoyote katika nchi hii kutuvurugia amani ambayo imejengwa kwa wasisi wetu kwa gharama nyingi. Sasa tunaipinga hii hali katika nchi yetu, haituitaki katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mengine yanayoendelea kuwazwa au kusemwa au kupanga juu ya nchi yetu. Nchi yetu ni nchi ya amani, na sisi kama maaskofu na mitume na manabii wachungaji tuko hapa kwa ajili ya kupinga chochote kinachostahili kuvuruga amani yetu. Nyinyi ni mashahidi hapa, 20 Oktoba 29 hapa tunajua kitu gani kilichotokea, na muda mfupi tu ilituweka katika hatari kubwa sana, na hatuhitaji tena yale yaliyotokea 29 yatokee tena, na asiwepo mtu yoyote kushawishika juu ya jambo lile lililotokea Oktoba 29 akahamasika kwa ajili ya kuvuruga nchi. Nchi yetu ni nchi ya amani, ni nchi ya utulivu, ni nchi isiyojali dini wala dhehebu ya mtu. Kila mmoja hapa anahubiri, anaabudu kwa uhuru, wanamuomba Mungu wake kwa uhuru. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kuiombea nchi yetu na kuiombea serikali yetu Na kumwombea rais wetu asonge mbele. Sisi tuko nyuma yake, tunamwombea. Tuko nyuma yake, tunamwombea. Lakini pia wale watumishi au wachungaji, hao watu wa aina mbalimbali ambao wanasababisha uvurugu wa amani, wachochezi, nafikiri kwamba serikali yetu isinyamaze juu ya wale watu wanaochochea vurugano na mambo mengine yanayotendeka katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunakemea kwa nguvu zote, na Mungu mwenyewe kwa neema yake aiongoze nchi hii na amponye rais wetu, ili rais wetu awe na nguvu zaidi ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Rais wetu tunamwombea rais wetu ili asonge mbele. Mungu ampe afya, Mungu ampe amani. Na wale wote wanaotamka mabaya juu ya rais, sikia, hakuna neno lolote kwenye Biblia na huwezi kumtamkia rais neno lolote wala kumlani kwa jambo lolote, haiwezi kumpata, haimpati jambo lolote baya, alimpati rais. Sasa kwa wale ambao mnafanya vile kupitia vyombo vya habari, mnaeneza, mnatukana rais, muda mwingine unaziona clip fulani kwenye Facebook, WhatsApp, namna kumdhalilisha rais, tunaipinga kwa nguvu zote. Tuache hiyo tabia mara moja.
Zangu, hata kama mnavyosikia katika vyombo vya habari kwamba kuna wizi unatokea sehemu mbalimbali, watu wanaiba, wanafanya matukio mabaya mabaya, mara sijui kuna nyeti zinaibiwa. Zote hizo ni katika mambo ya kiuhuni na mmomonyoko wa maadili katika nchi hii. Sasa ndugu zangu Waislamu, hii ndio jamii yetu tuliyokuwa nayo. Leo kiongozi yoyote akichaguliwa, akiwekwa pale mbele ya kiongozi, ametokana na sisi wananchi. Kwa hiyo kama atakuwa ni mbaya, ndio tabia zetu sisi zilivyo. Kwa hiyo taifa hili linatakiwa liponywe kutoka chini, kuanzia kwenye mashule, kwenye vyuo, watu wafundishwe maadili kuanzia hapo. Kwa sababu leo haiwezekani, na mimi nasema hivi ndugu zangu, mnielewe vizuri, Samia anamaliza mwaka 2030. Atamaliza urais, atapisha, atakuja rais mwingine. Sasa kama kweli nchi hii inataka kukomesha wizi, kwanza tunataka katiba mpya iwepo, tuseme inshallah katiba mpya iwepo, sheria zitungwe kali katika bunge, mtu akiiba anyongwe. Hivi ikitungwa sheria hapa mwizi anyongwe, ataiba? Aende uwanja wa Taifa kitanzi mbele ya wananchi wote waone pale, wataiba? Lakini kama mtu anaiba, kesho anafanya ujanja ujanja, anakwenda mahakamani, anatoka, wataendelea kuiba. Na tatizo hili la kimaadili kama tunavyosema sisi. Kwa hiyo niseme hivi, tusitafute mchawi hivi sasa. Samia ni kiongozi na ataondoka, kama na katiba mpya ameahidi ataileta, na ameunda tume ya maridhiano sasa hivi turidhiane wa Tanzania wote. Sasa mimi nimeshangaa ndugu yangu mwenyekiti wa hadhara hii kwamba watu wanaanza maandamano tena, hali ya kuwa tumeambiwa kuna maridhiano na tume ya rais bado inafanya kazi. Kulikuwa kuna haja gani? Kwa mimi nasema hivi, kama nilivyosema tangia nyakati zilizopita, lazima Watanzania tukae chini sasa, tukubaliane kimsingi, tuwe na subira. Katiba mpya itakuja na itapita kwa wananchi, wananchi watatoa maoni na zitungwe sheria kali juu ya wezi, sheria kali juu ya watu wasiokuwa na maadili. Kama tulivyo jana, nimesikia wale ambao wanasema wanaiba nyeti za watu, wale waliotangaza kwamba wameibiwa nyeti, watatu washafungwa miezi 6 jela. Hey, oh, nimeibiwa nani yangu, iko wapi? Wanakupima, unayo miezi 6. Ujinga ujinga utaisha. Hivi kweli Watanzania wangapi leo hawana madawa? Hospitali hazina madawa, watoto wengi wanataka kutibiwa. Mtu mjinga mmoja tu anaiba bilioni 10. Anyongwe. Kwa hiyo mimi nasema hivi, natilia mkazo kauli ya ndugu yangu ya dua, mimi naenda mbele zaidi na kusapoti Sheikh Jafari, lakini mimi nasema wale kamba, tukitaka hayo tuyatunge. Samia anaondoka kesho kutwa, nchi si ya kwetu. Tutunge katiba mpya, tutunge sheria kali, tuihame nchi. La mwisho ndugu zangu, nataka nione, juzi kuna mjinga mmoja ameposti kwenye FB anasema eti Samia hajafanya chochote, na akatoa challenge kwamba anayejua Samia kafanya mradi yote aseme kwenye mtandao. Watu wanaongea mambo mengi sana. Sasa niseme hivi, mimi kwanza namsifu sana Magufuli.
Na dada yake. Maana hawa ni mapacha, walichaguliwa watu wawili. Samia na Magufuli wamechaguliwa pamoja. Kwa hiyo kama ni ushauri wamefanya pamoja. Magufuli alikuwa na uthubutu, kaanzisha reli ya standard gauge. Ameanzisha bwawa la umeme, alikuwa na Samia. Wakati Magufuli anafariki, reli ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro asilimia 80 ishakamilika. Kutoka Morogoro kwenda Dodoma asilimia 45 au mpaka 50. Lakini Samia kaendeleza kutoka Dodoma mpaka Mwanza, Mwanza Geita mpaka kwa ndugu zangu Waha wale wanaosafiri na kuku na ugali wa muhogo kwenye treni. Kwa muda mchache unaokuja nao watapanda treni ya mwendokasi, tuseme inshallah. Sasa sio hilo tu, Samia amefanya mradi mkubwa sana. Mfano, nikupeni mfano mzuri. Muhimbili nasikia leo inabomolewa, inajengwa hospitali mpya, bilioni 600 zinakwenda katika mradi huo. Juzi Dodoma wamefungua chuo kikuu cha teknolojia kinajengwa pale, mabilioni ya pesa, zaidi ya bilioni 700 zinatumika pale. Samia amejenga wakati wa corona, na ni msifu Magufuli wakati wa corona, dada yake Samia walikataa kutuweka lockdown. Tukawa tunatembea mitaani, tuvae barakoa, sio kile tulikuwa tuvai. Ukivaa barakoa na nziba pumzi, mimi sijawahi kuvaa hata siku moja. Tukatembea, corona ikaisha. Wenzetu Kenya nakwambia mpaka leo hali ya uchumi ni mbaya. Lakini Tanzania imetusaidia sana kutoka lockdown. Lockdown imeisha, Samia akatumia akajiongeza. Kuna pesa zile zinatolewa kwa ajili ya corona, mikopo ambayo haina riba. Samia akachukua trilioni 1 pesa hii ya corona, akajenga kila shule sekondari za gorofa. Mimi natoka Chamazi, ndio nyumbani kwetu, inajengwa ya tatu. Tulikuwa hatuna hospitali pale, inajengwa sasa hivi ya gorofa, na ni nchi nzima ndugu zangu. Akatumia fedha ile kujenga mashule na hospitali nchi nzima, zaidi ya trilioni 1. Amekwenda kule Dodoma, amejenga uwanja wa ndege wa Msalato, trilioni 1.2. Samia kajenga. Au nani kajenga pale? Amekwenda kujenga uwanja wa mpira Arusha, sasa hivi unamalizika, na watu wanalalamika kwamba kuna pesa imeibiwa. Pesa haijaibiwa. Kilichofanyika ni nini? Unajua katika mashindano yale ya AFCON, Kenya wamejenga uwanja wa hatari sana kwa ajili ya mashindano ya AFCON, mabilioni ya pesa. Tanzania akapeleka pesa ndogo kujenga uwanja wa kawaida, baadaye wakajiongeza, wakasema kwa uwanja huu wa Kenya lazima tuongeze mzigo, uwanja uwe mzuri, wakaboresha, wakatoa pesa nyingine. Sasa haya yote ni katika maendeleo, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo na ndugu zangu wachungaji. Sasa haya yote yanafanyika tukisema kwamba Samia hajafanya chochote, si kweli. Samia amefanya mambo mengi. La mwisho niseme, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu waandishi wa habari, hivi sasa kuna watu wanaandaa vurugu. Watu wanaandaa vurugu kwa mara nyingine tena baada ya vurugu ya kwanza kufeli. Nasema hivi ndugu zangu, tusisapoti. Mimi wakati ule wa fujo nilikuwepo nje ya mji kidogo. Wallahi nimekaa siku 7 sijawahi kuonja nyama. Watu walikuwa wanakula matembele na ndimu kweli kweli. Hali ilikuwa ngumu, lakini tunamshukuru Mungu yale yamepita. Sasa ndugu zangu, nawaomba wanasiasa msitugombanishe. Na la mwisho, viongozi wa dini. Kuna baadhi ya viongozi wa dini nyingine siwataji kwa majina, wanachochea vurugu. Tunasema kwamba sisi leo hapa katika kikao hichi cha maaskofu, kikao cha wachungaji na kikao cha mashehe, tumekubaliana kwamba kwa pamoja tunashikamana kwa ajili ya amani ya nchi hii. Wangapi wanasapoti amani? Mkono juu kama mimi. Wanaosapoti amani, nyosha mkono. Teremsheni. Wanaosema amani tumeichoka, twende kwenye maandamano na vita kama Irani na Israeli. Wallahi kule Dubai walikuzoea raha, lakini wamepigwa mabomu. Mwarabu mmoja ananipigia simu anasema, shehe, kwa mara ya kwanza nimekula muhogo kutoka India. Dubai. Mwarabu hajawahi kula muhogo shehe, lakini kaula. Ndani ya kutokea Kimwirani anatandika mabomu usiku na mchana, hawalali. Droni. Ndugu zangu, hivi mnafanya masiara. Tusiitie nchi katika rehani ndugu zangu, wananchi wenzangu. Kwa hiyo niwaombe, nimeongea kwa uchungu na ninatoa wito. Kama huyu mwenyekiti wa Chadema ataitisha maandamano, akamatwe kwanza, awekwe ndani apumzike. Aende ndani apumzike kwa muda. Atupishe tume ya maridhiano ije ifanye kazi, tuunde katiba mpya ya wananchi. Na tunaishauri serikali. La mwisho niseme hivi, kwanza hii uchaguzi kila miaka 5 na si hela hatuna, inatuchosha.
Naishauri serikali mimi kama shehe, tufanye uchaguzi mara moja tu. Akichaguliwa rais miaka 10 na wabunge miaka 10, wakiondoka wanaondoka. Lakini miaka 5 wanakuja tena watu wanakaa, tunaendelea fujo zingine, maendeleo hakuna, hatutaki. Pokeeni ushauri wangu, uchaguzi uwe mmoja. Ndio maana kule Burkina Faso ile rais amepiga marufuku vyama vingi, hataki. Wazungu wanavitumia kutufanyia fujo. Kwa hiyo niseme kwamba serikali imefanya miradi mingi ya kutosha na wananchi tunaiona, lakini wale wanaochochea vurugu hatuko pamoja nao. Kwa haya machache nishukuru ndugu yangu Mwaipopo kutuitisha katika hichi kikao. Niseme kwamba umefanya juhudi kubwa pamoja na maaskofu walioko hapa na wachungaji mlioko hapa, na kuombeni kama alivyosema ndugu yetu Mwaipopo, akiitisha mkutano mwingine tumsapoti. Wangapi wanasema tutasapoti Tanzania nzima? Mkono juu. Tusapoti ndugu yetu Mwaipopo, anafanya kazi nyingi na ametukana sana kwenye mitandao. Chawa huyo, chawa. Kama Mwaipopo chawa na wachungaji chawa na mashehe chawa, basi nyie kunguni. Tugawane majina sasa. Sisi machawa, nyie kunguni ambao mnang'ang'ania amani ivunjike. Kwa hayo machache, ndugu yangu mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii na niwaombee sana Watanzania. Mungu atutie nguvu na shetani ashindwe.